Kristo, mahali popote unaponitazama na kunisikiza. Jina langu ni Mchungaji Ngaruiya. Nataka nishiriki na wewe neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wake wa 10. Habari hii ni habari ya Yakobo wakati alipompokonya ndugu yake Esau uzaliwa wa kwanza. Neno la Bwana linasema ya kwamba akashika njia akielekea Harani, lakini katikati ya njia yake kutoka Beersheba mahali alipotoka akielekea Harani, na ili amkimbie ndugu yake, maana alikuwa ameamua na ameapa atalipiza kisasi. Neno la Bwana linasema katika Mwanzo 28 mstari wake wa 10, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Mstari wa 11 Biblia inasema alipofika mahali fulani akalala hapo, kwa sababu jua ilikuwa imetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akajinyosha, akalala usingizi. Akaota ndoto ambayo aliona ngazi imeteremshwa juu ya ardhi, imepandishwa juu ya ardhi, juu ya nchi ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Bwana wakawa wakipanda na kushuka juu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii ni habari ambayo inatupatia neno la himizo hasa kwa wakati kama huu, mahali ambapo nchi yetu imetufikisha na uchumi wa Kenya umetufikisha mahali fulani, maisha yetu yametufikisha mahali fulani, maisha ya wamama wamefika mahali fulani, maisha ya wazazi wamefika mahali fulani, maisha ya vijana imefika mahali fulani. Usijali mpendwa, yawezekana hata na wewe umefika mahali fulani, mahali ambapo haujui utaelekea wapi, mahali ambapo haujui utafanya nini. Mahali fulani ni kituo katika maisha yetu. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kufika mahali pale, lakini haijalishi utafika wapi, utafika mahali hapo siku gani, lakini kile utakachofanya mahali pale ndicho kitakacholeta uamuzi na hatua ya kuendelea katika maisha yako. Alipofika mahali pale, alijichagulia jiwe moja katikati ya mawe. Jiwe hili alilojichaguliwa ndiyo jina la Yesu Kristo, ama ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alipojilaza chini yake na alipojilaza akaning'inia kwa jiwe hilo, Biblia inasema akaona mbingu ikiwa imefunguka na akaona ngazi, malaika wakipanda na wakishuka. Nataka nikuhimize wewe ambao yawezekana umefika mahali fulani, usife moyo. Wamama wamefikishwa mahali fulani na shida, vile ambavyo kazi imekosekana imeweza ikukufikisha mahali fulani, ukosefu wa pesa umefikisha watu mahali fulani, uko hali ya maisha kupanda imetufikisha mahali fulani. Tusijali, tujichagulie jiwe ambalo ni katikati ya mawe, ambao jiwe hili ni Yesu Kristo, ambaye tukining'inia kwake, tumtumainie na tumtazamie, atatusaidia na atatushika mkono. Mungu akubariki na akutende mema. Fanya uamuzi unapofika mahali fulani. Yawezekana uko hapo mahali fulani, jichagulie Yesu Kristo mwana wa Mungu akusaidie na akuinue katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea na ili ufanikiwe in Jesus mighty name.